Bali uko bikugala. Endekikiala wasiaya na singamu isyabakirisiti none bene babukanie bukirisiti. Yesu anatupenda. Katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana anasema hivi, waraka wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 19, walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu. Wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili kufunuliwe kwamba hawakuwa wa kwetu. Hata hao wana majina ya kuwa Wakristo walikuwa wa kwetu, lakini wametoka sasa, sio wa kwetu. Lakini Yesu bado anapenda warudi nyumbani. Kuna msemo nasema nyumbani kumenoga, turudi. Kuna watu wanalewa leo, wanarudi na majeraha nyumbani, amejeruhiwa kwa sababu ya kudondoka kwenye mitaro. Ukimwambia wewe pombe hazikutaki, rudi kwa Yesu, hakuelewi kitu. Nini? Kaparasani ankolile. Si kwamba napenda, amekamatwa. Mungu atusaidie sana, tumtumaini Mungu. Yesu Kristo anatupenda na anatupenda kweli. Upendo wa Yesu ni wa pekee. Mwe wafuirwa, mmefiwa leo. Leo tumekuwa makusanyiko makubwa, kuna watu maelfu kwa maelfu wapo hapa wanawafariji, lakini bado upendo wetu, hata wachungaji tuko hapa, lakini upendo wetu bado hautoshelezi, hautawasaidia sawa sawa. Upendo wetu tunapenda kwa muda, kesho na leo baada ya kuzika tu tunaondoka, kila mtu anarudi kwake, lakini Yesu harudi, atabaki na nyie. Huyu ndio rafiki wa kweli. Kwenye shida hatuachi, kwenye matatizo hatuachi. Huyu ndio mwenye upendo wa kweli. Mtazameni huyo, msiwatazame wanadamu. Wanadamu watawaacha, wanadamu watawasengenya. Mara baada ya hapa maneno mengi mtayasikia, lakini Yesu hana maneno mabaya. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sisi wanadamu tutakujaza mizigo, tutawajaza magumu, lakini Yesu anasema njooni, hata yao magumu uliojazwa na wanadamu yapeleke msalabani kwa Yesu. Huko ndio kuna pumziko la kweli. Wanadamu wanatudanganya, tunadanganyana tu, lakini Yesu ana urafiki wa kweli. Huyo ndiye anatupenda. Tukiwa hai anatupenda, tukifa anatupenda, kokote tunako anatupenda. Yeye anatupenda, anatupenda, anatupenda jinsi tulivyo, haangalii ukoje, anakupenda. Maadamu umefungua moyo wako, anapogonga anasema mlangoni, nifungulie mwanangu, fungua moyo wako, mpe Yesu maisha, naye ataingia kwako, atakaa kwako, atakula na wewe, ataishi na wewe, atatembea na wewe, usiku na wewe, mchana na wewe, kila utakapokuwa na wewe. Huyo ndio rafiki wa kweli. Mungu atubariki na Mungu atutie nguvu. Amen.